Ulipo.
Lord,
Thank you, Jesus.
be with me.
Thank you, Jesus. Oh. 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 Kusiwe na movement yote. No movement at all. No movement at all, please. Wale wako nje wakae nje. Wale wako ndani wabaki ndani. Security. Wale wako nje wabaki nje. Jesus. Oh.
Ombi
Langu Bwana wangu,
peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu
Bwana, unaweza kuomba ili ombi. Oh. Oh, Bwana.
Nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana
Uwepo wako Bwana. Uwepo wako Bwana. Wako Bwana uwe nami. Hey. Sakala labayanda labozaya repeterebo shikatalaboyanda. Bwana atawasaidia watu wa nyumba hii. The Lord will show up. Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia mama. Mungu atakusaidia ndugu. Mungu atakusaidia kwa kazi yako. Mungu atakusaidia kwa njia yako. Mungu atakusaidia kwa mapito yako. Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia. Oh.
One desire, Lord Almighty, on my own I cannot stand your holy presence, Lord.
Oh. Oh. Hey.
Be with me.
Oh.
One desire, Lord Almighty, on my own I cannot stand your holy presence, Lord.
Oh. Ah. Oh.
One desire,
Desire.
Lord Almighty, on my own
Oh. Oh.
holy presence, Lord, me.
Hey. Hey.
One desire, Lord Almighty, on my own I cannot stand your holy presence, Lord. Be with me. Your
Asiache kwenda na wewe. Bwana asiache kutembea na wewe. Bwana asiache kutembea na wewe.
Bwana asiache kutembea na wewe. Bwana asiache kwenda na wewe. Bwana asiache kutembea na wewe. Bwana asiache kutembea na watu wa nyumbani kwako. Bwana asiache kutembea na wewe kwa kazi yako. Mungu asiache kutembea na wewe mama. Mungu asiache kutembea na wewe ndugu. Katika mazito, katika changamoto, Yesu asiache kutembea na wewe. Yesu asiache kukushika mkono. Yesu asiache kukutetea. Yesu asiache kukupigania katika mazito yote. Yesu asiache kwenda na wewe. Yesu asiache kwenda na wewe. Asiache kwenda na wewe. Wakati mwingine unashangaa, nitafanyaje? Tapitia njia gani? Bwana atakusaidia. Bwana atakusaidia. Bwana atakusaidia. Yesu atakusaidia mpendwa. Yesu atakusaidia. Hey. Oh.
Hlala nami.
Oh.
Thandaza Nkosi, kedwa ngeke ngikwazi ubukhona bakho Nkosi. Hlala nami. Thandaza Nkosi yami, kedwa ngeke ngikwazi ubukhona bakho Nkosi. Hlala nami.
Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako, uwepo wako Bwana uwe nami. Yesu. Uwepo wako Bwana Yesu, uwepo wako Bwana kwa nyumba yako Bwana na watoto wako Bwana, uwepo wako.
Wako Bwana uwe nami.
Huu sio wimbo, ni ombi. Unaweza simama kama miguu yako haina shida, unaweza kusimama tu. Oh. Uwepo wako Bwana uwe nami katika njia yangu, uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe na uwepo wako,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo wako
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Uwepo wako,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Bwana, uwepo wako
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo wako
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Uwepo wako,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Inua mikono yako mbele za Bwana. Kanisa lote mpaka watoto wetu wa mwabudu Bwana. Musa akasema sitawacha hata kwatu ya ng'ombe, sitawacha hata kwatu ya ng'ombe. Naenda kumfanyia Mungu ibada, sitawacha hata kwatu ya ng'ombe. Inua mikono yako juu sana. Oh. Uwepo wako, uwepo wako. Kama uko karibu na mtu ameketi, msimamishe. We are in a serious business. Kila mtu.
Kwa miguu yako. Uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako Baba, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako Baba, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako. Watoto wangu, watoto wangu, uwepo wako. Kwa njia yangu siwezi mwenyewe, uwepo wako, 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 uwepo wako kwa watoto wangu, uwepo wako. Wanangu, mumuone Bwana, mumuone Yesu tu. Katika mambo yetu yote tumuone Bwana tu, tumuone Bwana. Katika mambo yako yote umuone Bwana, umuone Bwana. Sakalabo yandalabozaya. Ah. Eh. Eh. Yesu. Eh. Ile ingine. Ile ingine. Oh. The other song, my friend, that the other song. Tumekuwa na nyimbo mbili, unasahau haraka. Oh. Mwambie Bwana asante. Oh. Ushukuru Bwana tu. Oh. Oh. Yesu. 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 Oh. Unaweza fungua kinywa chako mbele za Bwana. Oh.
Inua mikono yako juu. Unatutazama nyumbani kwenye mitandao na kwenye television yako ya Magharibi TV. Tunakuja kwako moja kwa moja kutoka hapa Shalom Miracle Church Bungoma Town. Na Mungu ni mwema. Inua mikono yako, inua uso wako mbele za Bwana, ukamwambie Bwana, usikose kunisaidia, niko katika ibada, usikose kunisaidia. Usikose kunisaidia. Inua mikono yako. Wateja wanaweza kukugeuka, biashara inaweza kushuka, Mungu asikuache. Inua mikono yako, inamisha, inua uso wako uangalie mbingu, mwambie Bwana, Bwana usiniwache mtumishi wako, usiniache. Kuna watu walianza vizuri hawakumaliza vizuri. Kuna watu walianza na uwezo hawana uwezo tena. Ni Bwana anatusaidia. Inua sauti yako tumwambie Bwana, ninaomba msaada wako, ninaomba msaada wako. Inua uso wako ukaangalie mbingu, kamwambie Bwana, Lord, naomba msaada wako. Inua sauti yako. Oh. Hey. Ah. Hey. Sawa. Yeah. Yeah. Oh. Hey. Hey, Bwana. Oh, Bwana. Oh. Bwana. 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 Ah. Oh. Yanayotushinda haijamshinda Mungu. Yanayokushinda haijamshinda Mungu. Ah. Eh. Yesu. Ombi la moyo wako Bwana asikuache. Inua mikono yako juu. Naomba kila mtu aliye nyumba hii awe kwa miguu yake, kila mtu, unless kama ni mgonjwa umwache tu. Kama ni wagonjwa ni sawa, wale ni wazima, inua mikono yako tu. Oh. Inua mikono juu sana. Oh. Nimekuja nikuingize kwa wingu kubwa tu. Ukiwa tayari utapata. The fact kwamba tumeamka tukiwa wazima haimaanishi mabaya hayapo. Haimaanishi shetani hakutafuti. Haimaanishi hauandamwi. Ni Bwana anatulinda tu. Bwana ametusaidia. Ah. Inua mikono yako mbele za Bwana. Oh. Oh. Ah. Ni wewe Bwana, nimebaki nawe. Ni wewe Bwana, nimebaki nawe. Ni wewe Bwana, tembea nasi. Ni wewe Bwana, tembea nasi. Ni wewe Bwana, tembea nami. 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 Usiku wangu tembea nami. Ni wewe Bwana, tembea nami. Ni wewe Bwana, tembea nami. Hey! Ni wewe Bwana, tembea nami.
Sawa. Ni wewe Bwana, linda watoto wangu. Ni wewe Bwana, watoto wangu. Ni wewe Bwana wa huduma yangu. Ni wewe Bwana, tembea nami. Tembea nami Yesu, tembea nami. Na huyu mama anakungoja, tembea naye, simuache. Na huyu kijana anakungoja, tembea naye Baba, usimuache. Kuna mwingine ana watoto, Baba tembea naye. Kuna mwingine anadaiwa sana, Baba tembea naye. Kuna mwingine amefutwa kazi, ewe ni Baba tembea naye. Tembea nami Baba yangu, tembea nami, tembea nami. Yesu, tembea nami, tembea nami Baba, tembea nami, tembea nami, tembea nami, tembea nami, tembea nami, tembea nami. Oh, sio wimbo, ni ombi la moyo wangu. Tembea nami, tembea nami. Hey, Baba. Sawa, twende. Yesu, una mwingine watoto wake ni wagonjwa, ninaomba tembea naye. Una mwingine anadaiwa sana, ninaomba tembea naye. Kuna mwingine ana watoto, Baba ninaomba tembea naye. Kuna mwingine hajanyonyesha, mimi ninaomba tembea naye. Kuna mwingine hajanyonyesha, mimi ninakuomba tembea naye. Kuna mwingine ako na wagonjwa, mimi naomba tembea naye. Tembea nami, tembea nami, tembea nami Baba, tembea nami. Kuna mwingine hajalipwa mshahara, tembea naye, oh, tembea naye. Kuna mwingine amehuzunika sana, tembea naye Baba, tembea naye. Salalalalabaya rekotalaboshi kalabazaya, tembea nami Baba, shikala mama. Ratalabo sakalabo yanda. Kalabo saka. Terebo sarabayanda. Rikatalabo shikala mama mama. Rebo sakatalabo yanda. Makatalabo shikalabo zaya. Rikatalabo shakala mama. Rindalabo sekerebezia. Rakatalabo sakayamazaya. Makatalabo shika. Tembea nasi Baba, tembea nasi. Tembea nasi, tembea nasi. Usiache watumishi wako, usiache watoto wako. Tembea nasi Baba, tembea nasi. Rikatalabo sakakaka. Ribo seketelebe yandalabo. Tembea nasi Baba, tembea nasi Baba, tembea nasi. Ho, tembea nasi. Hey. Yesu. Yesu ni wewe. Yesu ni wewe. Yesu ni wewe, unaweza. Unaweza. Inuka kwa miguu yako. Wewe ambaye unapitia mambo mazito, natamani ile wingu, just put anything on this altar. Just put something on this altar. Just put something on that altar. Ninaenda kuongea na roho yako leo kwa kiwango cha juu sana. Weka kitu kwa madhabahu hayo. Wala mwelewi, msisumbuke. Mimi nimetoka huko kitambo sana. Unaweza, unanielewa, kimbia kwa madhabahu. Hutanipata mahali pa kukusukuma hata siku moja. Usipojua gharama ya kile uko nacho, unaweza kufikiria ni haki yako. Usipoelewa, unaweza fikiria ni haki ulipata tu. Ukatoka ibada umetoa sadaka 100, ukaenda lunch 5,000. Usipoelewa, ukafanya mambo yako ya pesa nyingi, lakini ukatatizika kufanyia Mungu kitu ambacho kitaleta alama kwa maisha yako. Ni maamuzi ya moyo. Naendelea kuelewa Mungu sana katika nafasi ya kukaa na yeye, kuelewa njia zake. Namuelewa Mungu kwa kiwango, na natamani kumjua zaidi kwa sababu kuna vitu vimefichika sana, huwezi elewa. Dakika zangu ni chache sana za ibada hii. Tulia tu kwa kiti chako, keti. Wale mko nyuma mnisaidie, singependa mtu kutoka. Singependa hizo mbio za watoto.
Huwa zinatatiza flow yangu. Kama mtoto wako ako mbali na wewe na anapenda kuzunguka, kaa na yeye ili inisaidie kuconcentrate. Asubuhi ya leo ama mchana wa leo ninasema na wewe kuhusu uaminifu wa Mungu. Nipatie dakika chache tu niweke neno hili katika spiriti yako, maana vitu zote ama roho zote zinazaliwa na word. Nikianza kuzungumza sitataka mtu kuingia nikiwa naongea less anatoka kwa haja kubwa ama whatever. I don't want any movement. I don't want at all. Isinizuie kuflow vile ninataka. Maandiko inasema kitabu cha Thesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 3. Imeandikwa, lakini Bwana ni mwaminifu atakaye wafanya imara na kuwalinda na yule muovu. Lakini Bwana ni mwaminifu na uaminifu wake utadhibitika. Number 1, atakaye kufanya wewe kuwa imara kisha atakulinda na yule muovu. Nimesema asubuhi ya kwamba ujapojiona we ni mzima leo, haimaanishi hakuna kifo, haimaanishi hakuna magonjwa. Ni Mungu tu amekulinda. Ujapoona uko sawa, haimaanishi hakuna hatari. Ni Mungu tu amekuepusha na hiyo ambayo unaiona kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. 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 Ukiona uko salama, ukiona unaweza lala ukatoka kwa nyumba yako ukiwa mzima, si kwa sababu hatari haiko nje, hapana. Ni uaminifu wa Bwana umekuzunguka, ni neema ya Bwana imetuzunguka. Wakati mwingine unapochukua stoku ya makosa yako, unaona ile Bwana amefanya haitoshani na wema wako. Ni neema ya Bwana tu imekushikilia, ni neema ya tu ya Bwana imekuweka. Angehesabu mabaya na makosa yetu, hatukustahili kuwa na vile tulivyo, lakini neema ya Bwana imetubeba. Patie Yesu makofi mazuri. Kitabu cha Maombolezo 3:22, Lamentation chapter 3 verse number 22. Nataka nisome scripture zote kwa haraka kisha nikupeleke mbio sana kwenye somo la leo. Lamentation chapter 3 verse number 22. It is of the Lord's mercies that we are not consumed. Tuko pamoja? Ati ni huruma tu za Bwana kwamba wewe na mimi. So sikiliza hii. Ukijiona ukiwa mzima, elewa ya kwamba maangamizi yapo, hatari zipo, mabaya yapo, misiba ipo, lakini ni kwa huruma tu za Bwana. Haleluya. Nisikie tena. Ukiona unatembea, ukiona hiyo barabara umepita, watu walipata ajali hawakufika nyumbani, ukiona kuna watoto wa mtu ameharibika na wako salama, angalia andiko hilo, ni huruma tu za Bwana kwamba wewe na mimi. Sitaki movement. What's happening? Munisaidie. I don't want move, please. Ka tafadhali. Just sit down. Just sit down. Ni huruma za Bwana ya kwamba hatuangamii, kwa maana rehema zake, rehema za Mungu, ama the mercy of God, the mercy of God. Kizungu inasema kila asubuhi zipo, kila asubuhi kuna huruma za Bwana. Yaani inamaanisha ukitokea asubuhi umehurumiwa, ukiamka ni mzima umehurumiwa, Ukiona unatembea umehurumiwa. Ukiona una uhai huu umehurumiwa. Somebody shout hallelujah. Ni rehema za Bwana. Kama unaweza beba mtoto ukazaa, ni rehema za Bwana. Kama unaitwa mama, ni rehema za Bwana. Kama unaitwa baba, ni rehema za Bwana. Watoto sio matokeo ya scientific whatever. Watoto ni matokeo ya rehema. Usije ukafikiria unajua hesabu ya siku za kupea mwanamke mimba. Usije ukafikiria unajua kupiga hesabu ya siku za watoto wa kike na kiume. Usije ukafikiria ni umri unaamua kupata watoto. Sara alizaa hata wakati miaka imeondoka. Ninaongea habari za Mungu ambaye ni mwaminifu, si kwa nguvu, si kwa akili, si kwa mawazo. Ni rehema za Bwana zimetubeba. Niko hapa niongee na mtu, hata kama umebaki katika mawazo ya watu, hata kama umebaki katika mahesabu yao, neema za Bwana zitakubeba. Haujachelewa, Yesu atakusaidia. Niko hapa nitangaze, huyu ninayemjua atakusaidia. Wakati mwingine watu wakishapata vitu wanaweza kukufundisha mbinu wakakwambia unajua haujapata kwa sababu ya ABCD. Hiyo ni story yao. Hiyo ni story yao. Kuna mtu mmoja aliniambia mtu akishafika miaka 40 kupata watoto inakuwa ni challenge. Nikamwambia upusi wako. Mungu ndiye anapetiananga watoto. There are so many beautiful girls ambao hawajabeba mimba. There are so many handsome men hawaitwi baba. Ni Mungu anatujalia watoto. Nisikilize nikwambie, kuna mtu mmoja amelala kwenye guest house jana akifanya zinaa na akapata mimba. Ni Mungu tu anaweza kufanya mtu akapata kila anataka, si wanadamu. Anaitwa Mungu maana kila anaweza fanya wanadamu hawezi kufanya. Anaitwa Mungu maana uwezo wake unazidi wanadamu. Hata kama wamepata na hujapata, hata wewe utapata. Kama wamekutangulia wangojee, hata wewe utapata. Narudia tena, kama wamekutangulia hata wewe utapata. Nipewe muda, nipewe muda, nipewe muda, nipewe muda nikuombee, nipewe muda nikuombee, nipewe muda nikuhubirie. Haya madhabahu hayatakufeli, haya madhabahu hayatakufeli, hata wewe utashuhudia. I know what I'm talking about. Watu wakishainuka wanaanzaga kubadilisha uungu, wanaileta na philosophy. Ndio maana maandiko inasema kwenye Waebrania sura, Warumi sura ya kwanza mstari wa 6 ya kwamba wakati hawakuona uungu kama ni kitu cha kushikamana nacho. Yaani kuna kipindi unaweza fika ukatumianga calculator, ukatumianga science yako katika maisha yako. Nisikilize mtu wa Mungu, elimu ya wanadamu mbele za Mungu ni ujinga. Elimu ya wanadamu mbele za Mungu ni upuzi. Mungu atakushangaza mwanangu, usiwasikilize wanadamu. Mungu atakushangaza my daughter. Mungu atakushangaza my son. I come to encourage you in the name of Jehovah. He's a faithful God. Yeye ni Mungu mwaminifu, atakusaidia hata kama hesabu ya miaka imepita ya kupata vitu unavyovitaka. Yeye ni Mungu mwenye miaka, yeye ni Mungu mwenye season, yeye ni Mungu anayeumba, yeye ni Mungu mwenye uwezo. Kama kile unataka kipo, anaweza kukiumba. Kama kile unataka kipo, anaweza kukitokeza. Kama kile unataka kipo, Yesu anaweza. Nasikia kitu leo, nasikia kitu. Nimekuja na message moja. Wanangu, jitieni moyo, jitieni moyo. Haitamalizika vile watu wanavyosema, hautamaliza vile watu wanavyoongea, hautamaliza vile watu wanavyoongea. Inawezekana wale waliopata wanaongea na madharau, wale wako nazo wanakukejeli. Bwana amenituma nikwambie, walipata vya kawaida, unapata muujiza, unapata muujiza. Vitu vya kawaida vinazalishwa na wanadamu, miujiza inazalishwa na Mungu peke yake. Bwana atakusaidia. Vitu vya kawaida vinazalishwa na wanadamu, lakini Mungu peke yake ndiye ana miujiza. Nimekuja niongee na roho ya mtu Ambaye tumefika mwezi wa 10, dalili zote zinakataa. Unasema baba, nimepiga hesabu inakataa, nimewaza kama mtu, naona hakuna njia. Achana na njia unayoiona wewe. Kuna njia mtu hajaona, kuna njia watu hawajaiona, kuna njia hujaiona, kuna njia hujaiona, kuna njia hujaiona. Mtu mmoja anaitwa Ibrahimu, ninampenda, anachukua mtoto wake Isaka, anapanda naye kwenye mlima. Bwana amemwambia enda utoe Isaka. Anapofika juu ya mlima, analaza mtoto kwenye madhabahu, anachukua kisu, anataka kuchinja kondoo. Akatokea Mungu akamwambia wacha. Naongea habari za Mungu ambaye hata kuaibisha. Naongea habari za Mungu ambaye wana Salomo, hautaibika, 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 hautaibika. Nitasema mara 7, hautaibika, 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 hautaibika. Narudia, hautaibika, hautaibika, hautaibika. Huyu mzee anapanda, anaweka mtoto kwenye madhabahu. Alipotaka kumchinja, hakukuwa na dalili ya kondoo, hakukuonekana mchungaji hapo na kondoo. Mungu kumbe kuna vitu ameweka, kuna vitu Mungu ameweka. Mniruhusu nihubiri sauti hii kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kuna vitu Mungu ameweka siku ya aibu yako vitatokea tokea. Kuna vitu Mungu ametuwekea wakati tunakaribia kuaibika, vinakuja kutuheshimisha. Ninaongea na mtu leo, wakati hesabu ya watu inaisha, Mungu anaanza hesabu yake. Usiangalie wanadamu, usiangalie ndugu yako, usiangalie dada yako, usiangalie bosi wako, usiangalie wateja wako. Mungu anakuja kukusaidia. Kumbe kuna vitu Mungu ameweka, ameviweka tu. Kuna vitu Mungu ametuwekea tu. Kuna vitu Mungu ametuwekea tu. Wanadamu akimaliza game yao, Mungu anatokea. Baba yangu atatokea, baba yangu atatokea. Watoto wa nyumba hii, sikiliza maneno haya. Huna haki ya kukata tamaa, hauna haki ya kuchoka kwenye madhabahu haya, hauna haki ya kushindwa. Bwana anaenda kuleta heshima juu yako, mpaka wale waliokusema mwanzo watakuogopa. Halo! Yeye ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Nasikia kuna wingu tayari nyuma hii. Nasikia kuna wingu. I know what I'm talking about. I know. I grew up in a family of many people, but poor. As a firstborn, I knew the brothers to my father could help me. As I grew up, nilijua kwa sababu baba yangu ni mkubwa na alizaliwa na ndugu zake na dada zake, na mimi ndio mtoto wa kwanza. Miaka yangu ya kuzaliwa inashinda wadogo wangu wa ndugu za baba yangu na miaka zaidi ya 10. Mimi nimezaliwa ndugu za baba yangu na dada zangu wakiwa hawajaolewa na wengine hawajaoa. Kwa hivyo hawakukuwa na majukumu ya maisha, lakini hawakunisaidia. Kumbe Mungu alikuwa anaweka kitu kwa sababu ya maisha yangu. Usiwalaumu watu, usiwalaumu watu mwanangu. Hata wasipofanya vile unataka, usikasirikie watu, usiumie moyo. Muujiza wako uko kwa Mungu. Mungu atakuletea heshima ambayo sio wanadamu. Mungu atakuletea heshima ambayo sio wanadamu. Usijihukumu na makosa yako. Usiangalie kule umepitia ukasema Bishop, Mungu atanisaidia kweli. Nina taarifa njema, baba yangu atakusaidia, baba yangu atakusaidia, baba yangu atakusaidia, baba yangu atakusaidia, baba yangu atakusaidia. Yesu! Toa macho yako kwa watu. Toa macho yako kwa ndugu zako. Toa macho yako kwa marafiki zako. Toa macho yako kwa wateja wako. Na umwambie Bwana, raundi hii ni mimi na wewe. Ni mimi na wewe tu. Raundi hii ni mimi na wewe. Nikikosa umeniacha. Raundi hii ni mimi na wewe. Kwa habari za watoto wangu, kwa habari za masomo yao, kwa habari ya ndoa yangu, kwa habari ya maisha yangu, ni mimi. Unaweza kuwa umesumbuka katika moyo wako. Unajiuliza, baba, nitaanzia wapi? Mambo ni mazito. Madeni imekuzunguka. Mama mmoja akaniambia, dadi, mimi hata sijui nitapitia barabara gani, maana nimekopa kila mahali, na hata kama sina deni nasikia kukopa tu. Nimezungukwa na madeni mpaka biashara yangu inataka kunadiwa kwa sababu Ya mikopo. People go through a lot. People go through a lot. People go through a lot. Watu pitia mazito. Watu pitia mazito. Usimuone mtu amevaa vizuri. Watu wanapitia mazito. Nimekuja na neema hii. Nimekuja na jambo moja ya kwamba Mungu aliyenisaidia na anaendelea kunisaidia, hata wewe akusaidie. Hata wewe akusaidie mwanangu. Hata wewe akusaidie. Wanaweza kuwa wamepanga mabaya, yeye ni mwaminifu atakusaidia. Wanaweza kuwa wamepanga aibu yako, yeye atakusaidia. Wanaweza kuwa wanaongea mazuri wakiwa mbele yako, lakini wakikuondokea wanakurarua kama karatasi. Bwana amenituma nikwambie, anajua kile wanasema kwa siri, anajua kile wanaongea kama hauko, na ameniambia nikwambie sasa masaa imefika, yeye mwenyewe atakusaidia. Yeye mwenyewe atakusaidia. Yeye mwenyewe atakusaidia. Yeye mwenyewe atakusaidia. Yesu atakusaidia. Usichoke mwanangu, hata kama ni mazito, hata kama kamshahara ni kadogo, Bwana amenituma nikwambie atakusaidia. Naongea na mtu katika ibada hii. Mwangalieni Mungu. Mwangalieni tu Mungu. Mwangalieni Mungu. Msaada ya watu ina aibu. Msaada ya watu ina madharau. Msaada ya watu ina madharau. Msaada ya watu ina madharau. Unaweza kudharauliwa na mtu ambaye hata hastahili kukudharau. Msaada ya watu ina madharau. Msaada ya watu inafuatwangwa na maneno nyuma. Hata kama usikiangi kile wamesema, huwa wanaongea. Mwangalieni Bwana. Mwangalie Bwana kwa ndoa yako. Mwangalie Bwana wa kazi yako. Mwangalie Bwana kwa watoto wako. Wasome, watoto wako wasome. Watoto wako wafanikiwe kwa msaada wa Bwana. Misaada ya watu ina madharau. Misaada ya watu ina kusemwa. Misaada ya watu ina aibu nyingi. Ninakuombea mwanangu, Bwana akusaidie. Msaada wako utoke kwa Yesu. Msaada wako. Salalabo yondo. Oh. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite, usinipite Mwokozi, unisikie mimi unapozuru wengine, usinipite, usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine Baba, usitupite, usinipite Mwokozi, unisikie mimi unapozuru wengine, usinipite, usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine Baba, usinipite, usiwapite watoto wangu, uwasikie unapozuru wengine Baba, usiwapite, usipite mama huyu, umusikie unapotembelea wengine, usinipite, usinipite mtumishi wako, unisikie unapotembelea wengine, usinipite, usinipite Mwokozi, siwezi bila wewe, unapozuru wengine, usinipite, usitupite kanisa lako, utusikie unapozuru wengine, usitupite. Oh!
Usitupite wa mama, utusikie unapozuru wengine Baba, usitupite, usitupite wa ndugu, utusikie. Ah! Hey! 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 Yesu! Yesu! Yesu, naja kwako. Yesu! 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 Yesu ni wewe! Yesu ni wewe! Yesu ni wewe! Yesu ni wewe! Yesu ni wewe msaada wangu. Yesu ni wewe tu. Eh. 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 Ninakumbuka siku moja nilienda kwa huyu mwanangu, nikamkuta anatembea na magoti. Ile nyumba nilipata mtu mmoja tu, ni mama yake alikuwepo. Hakuna mtu alikuwa kwa ile nyumba. Akiwa anatembea na magoti hawezi kutembea mwenyewe. Roho yangu ikaanza kuraruka kwa vipande. Nikamwambia Bwana, kwa nini unaruhusu nizike mapema? Mungu akasikia maombi. Kuna watu ukiona wanatembea nyumba hii ni ushuhuda tu. Kuna watu ukiona wanatembea ni ushuhuda. Siku moja nikapigiwa simu na mwanangu akaniambia, baba, my brother amerukwa na kichwa. Sijui walifanya nini kwenye mpaka wa shamba. Lakini kile nimeambiwa, my brother is mad. Ndugu yangu amekuwa wazimu. Uko Misiru wanasema ndugu yangu amerukwa kichwa. Mwanangu akaniambia, baba, sema jambo tu, hata kama utaenda Misiru, ndugu yangu ni wazimu. Watu wanamkimbia. Kamwambia Bwana, aibu hiyo ni nzito mno, siwezi kuibeba. Kaomba kwa Mungu. Leo huyo aliyekuwa anaitwa wazimu anaweza kuongoza sifa kanisani. Mungu unaweza kuinua watu. Baba yangu unaweza kuinua watu. Unaweza kuinua watu, unaweza kuinua mtu. Wanangu, msichoke, msichoke. Kuna mtu ambaye unapitia. Ah. Hey. Hali yako ni mbaya. Hali yako ni ngumu. Aliyekuwa anaitwa wazimu anaongoza sifa kwa ibada. Bwana kutangulie mama. Bwana kusaidie kwa njia zako. Bwana kutetee. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama juu. Inamisha kichwa chako. Kamwambie Bwana, ninakuomba. Oh. Oh. Inamisha kichwa chako, inuka kwa miguu yako. Nasikia tayari kuna presence ya Mungu kwa hii nyumba. Jesus. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Sijui nini ambacho unataka kwa huyu Mungu. I don't know. Nimekuja kama mjumbe. Inua mikono yako, funga macho yako. Mimi ni Pastor Ratori tu. Funga macho yako, hakuna mtu mwingine hapa. Funga macho yako. Si kwa sababu nyingine, for concentration purposes. Inua mikono yako. Sisikii hiyo keyboard ya mwisho. Sijui kwa nini unazima zima kila wakati, I don't know. Inua Mikono yako juu. Utashinda. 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 Safiri kwa hiyo anga. Safiri kwa hiyo anga. Safiri kwa hiyo anga. Safiri kwa hiyo anga. Oh!
Tu. Kuna wingu la maombi. Jesus. Hey. Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia. God is good, atakusaidia. Kuna neema nyumba hii, watu wainue sauti zao. Mwambie Bwana usiniwache. Pray. Dakika moja. Pray. Kuna wingu nyumba hii kubwa. Unaanza fresh katika maisha yako. Oh. Wewe sio yule wa zamani. Wewe sio yule wa kuteseka. Wewe sio yule wa magonjwa. Oh. Hey. Nitamjua, nitamjua, nitamjua. Oh, nitamjua. Nitamjua, nitamjua, wala mazamisha. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, oh, nitamjua, wala mazamisha. Nitamjua, nitamjua Yesu, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Nitamjua Yesu, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua Yesu, nitakujua kwa alama za misumari. Nitakujua Baba, nitakujua nikikuona uso kwa uso. Mimi nitakujua Baba, nitakujua kwa hizo alama za misumari. Nitakujua Yesu, nitakujua nikikuona uso kwa uso. Nitakujua, kwa alama za misumari. Oh! Nitakujua, nitakujua Baba, nikiona uso wako. Nitakujua, nitakujua kwa alama za misumari. Nitakujua Baba, nitakujua nikikuona uso wa uso. Nitakujua, nitakujua kwa alama za misumari. Oh, nitakujua Yesu, nitakujua Baba, nikikuona kwa uso wako. Nitakujua Yesu, nitakujua kwa alama ya misumari. Oh, nitakujua nikikuona uso wako Baba, nitakujua mimi, nitakujua kwa alama ya misumari. Nitakujua wewe, nitakujua uliyeshinda kifo na mauti. Nitakujua Yesu, nitakujua kwa alama za misumari. Nitakujua Yesu, nitakujua nikuone uso kwa uso. Mimi nitakujua tena, ninakujua kwa alama za misumari. Inua mikono yako sasa. Kama huwezi kuingia hiyo anga, siwezi kukulazimisha. Inua mikono yako juu. Inamisha kichwa chako mbele za Bwana. Kuna neema nyingi sana kwa nyumba hii. Kuna wingu kubwa sana kwa watu ambao walikuja ibada. Wewe ambaye umekuja ukiwa na mahitaji, Bwana anakuhudumia sasa. Inua mikono yako, funga macho yako. Amini Mungu kwa kila ambacho unataka atafanya. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu. Oh, ibada hii kuna mambo yanatendeka. Ibada hii kuna mtu anakumbukwa. Ibada hii kuna magonjwa yanaondoka sasa. Ibada hii kuna vifungo vinakatika. Ibada hii kuna laana zinakuachilia. Ibada hii unainuka tena. Ibada hii unaanza upya. Ibada hii unaheshimika. Ibada hii unapona. Oh yes Lord. Inua mikono yako tu. Haleluya. Kuna miujiza inafanyika katika maisha ya mtu ambaye ako kwa ibada. Inua mikono yako juu. Kama wewe ni mzima, na kuomba tu usimame. Baba, kwa jina la Yesu, achilia wingu juu ya wanangu. Kuna mtu anapitia mazito ni vile hawezi kusema. Kuna mtu anapitia aibu ni vile hawezi kusema. Kuna mtu anapitia maswali mengi ni vile hawezi kusema. Naomba mkono wako ulio na uwezo kamshikilie huyu. Achilia neema juu ya huyu mpendwa.
Achilia neema juu ya huyu mama. Achilia neema juu ya huyu kijana. Achilia neema juu ya hii ndoa. Naachilia neema juu ya mtazamaji wetu. Katika jina la Yesu Kristo. Roho zote kinyume cha maisha yao, roho zote kinyume cha ibada, roho zote kinyume cha maisha ya mtu wa Mungu, roho zote kinyume cha familia yako, roho zote kinyume cha maisha yako, roho zote kinyume cha maisha yako, ninazikemea sasa, nazikemea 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 sasa mapepo na nguvu za giza kinyume na maisha yako. Nakemea sasa, kemea sasa, nakemea sasa, nakemea sasa, nakemea sasa, nakemea sasa katika jina la Yesu. Achilia ukombozi wako, achilia baraka zako, achilia faida kwa maisha yako. In Jesus name. Amen. Mungu akubariki sana. Ninakupatia nafasi kabla sijamalizia maombi ya leo. Takuwa bado naongelesha mchanga wa hii mji. Takuwa bado naongelesha mchanga kwa ajili yako. Takuwa bado naongelesha mchanga kwa ajili yako. Nimeanza kwa kusema kama kuna usalama zizini, mchungaji hajalala. Hajalala. Anakupatia nafasi tu. Kuna mambo si ya lazima, lakini unaweza kuyafanya ya lazima kulingana na vile Mungu alivyokusaidia. Si ya lazima, lakini unaweza kuyafanya ya lazima. Daudi akasema, nitafanyaje kitu hakina thamani kwa Mungu? Amenipatia utawala nyumba ambaye haikukuwa na utawala. Si ya lazima, lakini ukaifanya ya lazima. Wewe tu ukasema, mimi kifika mambo ya Mungu I have to be serious. Hii neema, mambo yote katika maisha yetu ambayo tunajifanyia yamezalishwa na Mungu anayetuitisha tu. Mungu anayekuitisha ndiye amefanya mambo yote yako. Nakupatia nafasi. Hekima yako inaweza kukupeleka mahali pa Abigaili mke wa Nabali aliokoa uzao wake kwa sababu ya kusikia sauti ya Daudi. Kutoa si kuwa nayo, ni moyo. Unaweza kuwa na nyingi ukaziona kuziweka kanisani hazina faida, ukazifanyia mambo yako, ukasema nitapeana kwa Mungu kwa sababu amenisaidia. Mimi nina memory nzuri. Yule mama alishuhudia radi iliingia kwa nyumba yake. Siku za hapo nyuma kabla hiyo radi kuingia, ilikuwa nimeanza kila jioni ningewatafuta kwa simu through her daughter. Sijui kama ako hapa. Christine, ni true. Nilikuwa napenda kupigia simu jioni na naambia mama ako sawa. Before that incident, roho ya mchungaji inatembeanga na kondoo zake. Kabla hiyo kitu nilikuwa napenda kumuuliza mko sawa? Baba niko kwa njia ndio naenda nyumbani. Okay, mama ako vizuri. Nataka tu nikupatie nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Nakupatia nafasi. Mimi sina hiyo ujanja ya kutaka pesa ati ndio nipate pesa. Nimetafutia mshirika wangu shamba, nikampatia mafundi akanunua shamba, nikamtafutia title deed na akajenga nyumba ya permanent 3 bedroom ako ng'ambo. Alipokuja kuingiza nyumba hakukanyaga kwangu, Nikamfuta kwa phone book na nikamfuta kwa WhatsApp, na sitaongea naye mpaka Yesu arudi, kwa sababu sikutaka nifanye kama mtumwa wake. Ati kwa sababu atanitumia dola sasa niwe mjinga. No, nataka kumuona Mungu. Ameongea na mke wangu zaidi ya mara 10. Huyo ni mama alikuja hapa kanisani akiwa single mother na mtoto ana shida ya macho. Bwana alimkataa. Nikamwombea kwa Mungu akapata green card. Alipokuja nikamtafutia shamba na mwacha two plots akanunua. Akapata ingine akanunua. Alipokuja kuingiza nyumba alitumana niletewe 10,000. Pelekea bishop, no, alituma na akapatia mfanyikazi wake mbuzi, akasema mpelekea kule hiyo mbuzi. Yaani mtu ametoka ng'ambo kuingiza plot yenye hakununua hata visually kwa macho. Hiyo nyumba imejengwa kama hayuko. Yeye amekuja kuweka viti na TV tu na hakukanyaga kwangu. Alienda kwao Kitale na akaita marafiki kwa hiyo nyumba wakasherekea. Nikamwambia mama, I've deleted her from my memory because I don't want to worship money. I want to worship God. Are you listening to me? Ninakupatianga nafasi kama baba. Mimi nikitaka fedha zenyu wanangu, nina njia ya kuitisha tu, mtanipatia. Lakini hii nakushirikisha ni ibada yako. Ni ibada yako. Ametafuta vile ataniongelesha for almost now 1 year. Hawezi kuniongelesha. Hata jana nimekumbuka nikamwambia mama, na akija kwangu ufanye makosa umfungulie gate ama uniite, tutakosana nawe kwa niaba yake. Sitaki kubadilika niwe chombo cha fedha, maana nikipenda watu wa pesa wala hawana wataumia sana. Mimi nataka Mungu, ili mtu ambaye hana siku moja naye achomoke. 10,000 na mbuzi, mpelekee mbuzi ya kule. Msikoma na wekeleha. Na ameenda Kitale kwao. Watu wanatumanga pesa hapa ng'ambo, kutoka ng'ambo, mtu anafanya mambo yako, kija anakwambia ilipotea. Ni kweli ama si kweli? Mama alikuwa amekataliwa na alikuwa na uchungu wa moyo sana. Alipomaliza, alipoona nyumba akaona kama mimi nilikuwa one of his workers. Akasema sitamuongelesha. Sijui ni last week ameandikia mama ujumbe, mambo yake yote imeharibika, anaomba ati mimi nitafute mahali kumweka kwa moyo. Nikamwambia kwa hiyo moyo kuna mama mwingine alikuja hapa kanisani akiwa mgonjwa, nikaweka hiyo nafasi kwa moyo, nikaweka huyo mama kwa hiyo nafasi. Wenda uongee naye, mkikubaliana atoke uingie. Hiyo nafasi ilienda. I'm telling you for free. Maana alipofanya ujinga, kuna mtu tena huko ng'ambo tu alikuwa na kazi, nikamwombea akapata kazi na ananiheshimu huko huko ng'ambo. God can replace people. Na kupatia nafasi mwanangu, hii neema unaiona ina gharama yake. Nimesikia kwenda kulala jana, roho yangu ikaniambia unaenda kulala aje, kuna kitu. Nimekaa kwa madhabahu yangu mpaka saa 10 asubuhi. Nimetoka kwa madhabahu nikija hapa nikubariki, na ninakwambia Mungu atakubariki. Mungu atakubariki. Nasema Mungu atakubariki. Hata kama huamini leo ama wanaokujua hawaamini, you live to testify the goodness of God. Anatoka town, ananunua viti hapa kwa supermarket, anapita kwa geti yangu hapo na viti, anapeleka huko kwa nyumba yake. Akasema ni sawa. Nimempatia title deed, nimempatia agreement ya shamba, hakufanya agreement, nimempea nyumba ikiwa imeisha. Sasa nimemwambia hapo penye ulikuwa unakaa kuna mtu mwingine amekaa. Kubalianeni nyinyi wawili. Kama huyu ataamuka ukae. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unanipata mtu wa Mungu? Nakupa nafasi. Nakupa nafasi. Nakupa nafasi. Kile umeshika kwa mikono leo, Mungu amekupatia. Kuna mtu anakililia kwa machozi. Kuna mtu analia usiku na mchana akimwambia Bwana, nipatie hiyo. Hiyo fulani yako nayo, nipatie tu. Patie nikutumikie. Nipatie hiyo neema fulani yako nayo. Nifanyie huo muujiza. Huyo mama ako nao. Nikumbuke tu. Nikumbuke tu. Bila ambavyo umekumbuka huyo mpendwa na maisha yangu, nitaishi kukufanyia ibada. Mimi nakupa nafasi. Nakupa nafasi. Sasa wakati nimekataa kabisa, amefuata maana maujumbe nyingi, ati ana rafiki yake, ati anataka muongeleshe, ati niende huko ng'ambo. Nikamwambia mimi sitaki kwenda ng'ambo.
Sitaki kwenda ng'ambo, sitaki kwenda ng'ambo. Sitaki kwenda Amerika. Nitaenda nikitaka, lakini yake sitaki. He cannot corrupt me. Niko hapa nikusaidie mwanangu. Watu wazuri dunia hii ni wachache. Na watu wanaoongea ukweli ni wachache. Praise the name of the Lord. Mama mmoja amekuja na machupa ya mafuta, mafuta ya kujipaka, lotion na mkebe ya koko ya chai na nini na mafuta ya oil ya kujipaka kwa nywele na musima sijui na nini. Akaniambia hizi vitu nimekuja uniombee kwa sababu kuna mtu aliniambia ninunue hizi vitu. My husband is a cheat. Anatoka kwa ndoa kila siku. Nikaambiwa ninunue hizi vitu. Niliponunua nikafanywa ibada, nikaambiwa nikunywe hii koko na nijipake hii lotion na niwase hii msima. Hiyo siku nilijiwasha hizo vitu nikalala. Ndio nilipata mzee wangu sasa na huyo maid. Nimekuja uniombee na nizitupe. Hakuna Mungu hapa. Hii ni uongo, tunadanganywa. Kuna mtu ananipata hapa. Nakupa nafasi kama mama. Una watoto wako, una uzao wako. Usitoe sadaka ya watoto. Unatolea dhabihu ya kupigania ukoo wako. Unatoa dhabihu ya kupigania family yako. Vitu vya madhabahu vinatunzwa na madhabahu. Usitoe dhabihu ya watoto. Jiambie tu mwenyewe, ninaenda kusimama si kwa sababu yangu. Kama wewe ni mzazi, you are standing as a father and a mother because of your people. Sijasema kwa wale hawana, nasema ambao una uwezo tu. Unaweza kufanya kitu ambacho kinaweza tetea familia yako. Maana mambo unaona yanafanyika haya yana mahali yametoka. Amen. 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 Angalia dhabihu yako, ni wapate watu wachache, ufanye kitu tu kwenye madhabahu haya kitakachogusa moyo wa Mungu. Watu wachache tu ambao wanaweza fanya kitu ya kugusa moyo wa Mungu. Chukua 1000 yako, chukua 500 yako, njoo. I promise you, Mungu hawezi nyamaza. Njoo kama ni wewe, hata kama ni watu watatu, wewe ambaye unanielewa. Nimesema mimi nimetoka kabisa mahali pa kusukuma, nimetoka kabisa. Njoo. Unaweza, una uwezo huo. Wewe si mtu unaweza kushindwa kumpatia Mungu 500. Njoo. Wewe si mtu unaweza kushindwa kumtolea Mungu 1000. Njoo. Wewe si shindwa, wewe si shindwa. Njoo. Yule hana ni sawa, lakini una uwezo wa kumtolea Bwana dhabihu ya 300. Kimbia kwa madhabahu. Kimbia, una uwezo ukamtolee Bwana 300. Njoo. My son, upone, upone kabisa. Upone. Very soon you will be driving here. Kimbia na 200 yako. Wale mmebaki, kimbia na 200. Tunafanya sacrifice. Kimbia na 200 yako. Namalizia leo ibada ya mchanga, ya kuombea mchanga. Leo namalizia. Nataka kwenda sehemu nyingine kwa ajili yako. Njoo. God bless you. Mungu akubariki. Njoo. Njoo na 200 yako. Ukiwa na fungu la 10 umepata faida ama mshahara wako, just come. Just come. God bless you, son. God bless you. Njoo. Nimekupatia nafasi, njoo. Njoo. Tolee Bwana sacrifice yako ya 200. Njoo. Njoo na 100 yako. Wale wote mmebaki, usiningoje kwingine. Just come. Kujia hapo. God bless you. God bless you. Kujia hapo. Wale wote hamjatoa, kujia pale. Njoo. God bless you. Njoo. Njoo. Kama hujatoa sadaka yako, kujia hapo. Singoje nitaje mambo mengine. Just come. Njoo. Hujatoa sadaka, njoo. Ukiwa na fungu la 10, just come with your tithe. God bless you, daughter. God bless you. Njoo. Njoo. Wale watu wote hamjatoa sadaka, sitaki kutaja sijui ngapi ngapi, kujia hapo, njoo. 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 Ondoa hiyo. Simame tu.
Nisaidie chupa mafuta. Kuna mzee mmoja alizaa vijana wawili wakaoa. Walipomaliza kuoa hawakupata watoto, na vijana wote wakakufa pamoja na baba yao. Kifo ni roho. Amen. Mimi sijui kama huwa mnanielewa. Kuna kanisa ambazo every weekend kuna burial. Sijui kama mnanielewa.